E bwana, kama kawaida yetu tunapiga stori za kisoka na hii leo niko zangu hapa station hapa Posta na tunazungumza na shabiki wa Young Africans. Niko na namba 9 bora kuwahi kutokea kwa mashabiki anaitwa NASSORO. Yeye anasema kwamba siku ya kesho ataenda kufundisha, anaenda kutoa darasa kwa mastriker, washambuliaji vinara jinsi ya kucheza. Anasema washambuliaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara wachukue somo kutoka kwake, lakini ukimtoa Prince Mpumelelo Dube na Clement Mzize, waliobaki wote wajifunze kwake. Anasema yeye ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele, yeye ni zaidi ya Meddie Kagere, anasema yeye ni zaidi ya hata Mugalu. Hao ni washambuliaji ambao hatari sana ambao washawahi kutokea. NASSORO huyu hapa tukipiga naye story, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo. J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mnene, udhamini mkubwa sana. Bwana NASSORO, kitu kikubwa ambacho kinachoendelea hivi sasa ni tetesi za usajili. Katika tetesi mmekuwa mkifanya umafia sana. Na mara mwisho tuliongea ulisema mwenyewe kwamba Mpanzu na Abraham Morris uliwataja, lakini bado ukazungumza kwamba kuna mchezaji atajiunga na Young Africans, lakini sisi tukapigia mahesabu huyo tu atakuwa ni Mpanzu.
Nimekuambia tena na kurudia tena. Simba hawana uwezo wa kuzuia kama Yanga wanataka mchezaji.
Misimu kadhaa ameweza kuwazuia.
Kama nani?
Chama mlimtaka kwa muda gani?
Amekuja Yanga kuja?
Alikuja lakini akiwa wao wenyewe washamwachia.
Kutoa Chama, maana Chama kashakuja. Haya mwingine nani?
Shabalala.
Kaja hajaja.
Shabalala amekuja free.
Sasa kaja hajaja. Na ndani ya msimu huo huo wa usajili walisema hawezi kwenda Yanga. Hawa viongozi. Hawa viongozi na kukumbusha. Ilivyoanza kuvuma Shabalala anataka kwenda Yanga, hawa viongozi hawa. Hawa wajana wawili mmoja hapo aliongea. Hawezi kwenda Yanga, Shabalala akaenda. Kwa hiyo hata ila Mpanzu usiwasikilize sana. Nimekuambia hawa vigeugeu usiwasikilize sana. Si ushanielewa si? Hata ili la Mpanzu usiwasikilize sana. Unaweza ukasikia hayupo.
Bwana.
Oh.
Kwani afanye mazoezi na timu?
Yupo wapi? Yupo. Kaja. Wanataka kwenda Mapinduzi. Kaja.
Sijamuona.
Tusubiri.
Bwana. Hivi mshawahi kugombania bato na mchezaji NASSORO nyie na Simba mkawini?
Mabato yote tunachukua. Mabato yote tuliofanya sisi na Simba tumechukua. Na Okello tunachukua.
Bwana. Okello hapo kumkamata ngumu.
Nakwambia tena. Maana mashabiki wa Simba wengi wanajiliwaza na picha wanatuma.
Mafia huo mjafikia NASSORO.
Nakwambia tena. Nakwambia tena, sisi umafia kwa Simba tunaweza. Na Okello muda wote unaweza kusikia Yanga amemtambulisha. Sababu unaona mpaka mashabiki wa Simba wanaposti sana. Tayari. Wasije wakasikia upo upande wa pili wakaanza kulia.
Nyinyi mkichukua mkiwa mnakuja na tetesi kama hizo, baadaye Simba wachezaji kama wakiwa wasajili wanasema haikuwa chaguo lao.
Sio tetesi sasa hivi kwani subiri kwanza.
Kwani Balakonte na Kante
Okello subiri kwanza. Okello wanamtaja Yanga au Simba?
anatajwa Simba.
Anatajwa Simba. Yanga akipita naye itakuwaje?
Alikuwa chaguo lao.
Kwa hiyo wanamtaja hapo inakuwa sio chaguo lao. Yanga ndo mabingwa wa kupindua meza nchi hii.
Kama wao wanakwambia wao walikuwa wanamtaka Alassane Kante, nyie mkajua Balla Conte.
Hata Alidi walivyomtaka walimtumia ndege mpaka hapa, alipofika hapa akakataa, sio yeye Alidi. Shida ya Simba na Yanga kuna tofauti moja. Yanga akifika mchezaji kashafika anatakiwa. Engineers akimuona tu anatoa hela papo kwa papo. Wao wakitaka mpaka kakae kikao cha harusi ndio hela itoke.
Kwani Fabrice Ngoma ilikuwaje?
Fabrice Ngoma Yanga hawakumtaka. Wale wamejitekenya wenyewe, wamecheka wenyewe. Wamejitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe.
Fabrice Ngoma
Wamejitekenya wenyewe, wamecheka wenyewe. Wewe rafiki yangu hivyo.
Simba sana yule.
Hivyo Yanga wanataka mchezaji. Sawa, maana Engineers hela anatembea naye. Anapewa papa, akai kikao cha harusi sisi.
Anatembea na begi la hela.
Sisi hatukai kikao cha harusi. Simba wanataka mchezaji mpaka akakae kikao cha harusi wakae wajadiliane. Yanga hakuna kujadiliana, Yanga mtu mmoja tu, oya, huyu twende. Wao mpaka wakae wajadiliane.
Kwa mshaanza kuingia kwa Okello.
Nimekuambia muda wote saa wote utasikia.
Sio vitisho tunatisha na Simba.
Sio vitisho. Sio vitisho. Sasa hivi utasikia kauli yao. Hatujamtaka huyo. Yaani wakishapitiwa, Yanga wakishapita tu kuna kauli yao wenyewe wanaongea. Hapo ujue kila shabiki utamsikia wa Simba, hatujamtaka huyo. Hatujamtaka huyo. Watu washapita.
Lakini wana Yanga washa kunambiaga Okello mchezaji wa kawaida sana hapati nafasi pale Yanga.
Si mchezaji wa kawaida. Yeye tukisikia Simba anataka, tunaweza tukampitisha tukapita mbele akaja kukaa benchi. Uwezo tunao, hela sipo.
Unaonyesha jeuri.
Kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Kama hela huna mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Ndio itavyokuwa kwa Okello.
Kwa Okello ndio itavyokuwa hivyo. Wataita shemeji tu, watu watapita.
Bwana.
Si kama kuna mwingine yupo ndani hataki kusaini sasa hivi mkataba unaisha miezi 6.
Huyo si Morris.
Sijakwambia Morris mimi unanitaja wewe.
Maana issue kubwa sasa hivi Morris Mpanzu, wewe unaletea mambo ya Okello tena. Anachanganya wana Simba.
Mimi sijakwambia, nimekuambia Okello tunapita na ndani tunapita. Okello tunapita na ndani tunapita. Si tunachukua sebleni, chumbani, ukumbini mpaka uani.
Hiyo sasa hiyo inaonyesha NASSORO kwamba wazi Simba wana scout nzuri ya wachezaji.
Simba sisi tunatafutia wachezaji, sisi tunasajili.
Kwa hiyo unakubali wao wanatafuta wachezaji. Kwa hiyo scout yenu ni Simba.
Sasa kama unatafuta wachezaji afu hela huna, watu wenye hela si wanapita? Kwa hiyo usishangae hilo. Hata Stephane Aziz Ki walianza kumtafuta wao, Yanga wakapita.
Nani mwingine? Pacome au Alidi?
Alidi wao Yanga wakapita.
Mwingine Max Nzengeli.
Maxi wakasema huyu mbona yupo sio mchezaji, Yanga wakapita. Hao ndo Yanga babu. Na kwa Okello Yanga wanapita.
Bwana.
Na kwa Okello Yanga wanapita.
Sasa hivi wachezaji wao wataje kimya kimya.
Na kimya kimya siri ipo. Wakae kimya kimya, mkaaji siri anaweza kukaa na siri nani? Mangungu.
Hapo sasa, hapo ndo namtia ubaya Mangungu.
Mafriji mabovu. Jana si umemsikia mwenyewe anaongea. Kuna siri gani? Si hakuna siri. Kwa hiyo kiongozi kathibitisha kwa wao siri hamna. Haukumsikia jana?
Sikia.
Sisi hatuna siri huku. Sasa kama kiongozi mwenyewe jana kakiri wao hawana siri, sasa mashabiki wanashangaa nini? Au wanachama wanashangaa nini? Kiongozi jana kakiri wao hawana siri.
NASSORO bwana, mateso kwisha. Lakini pia tunaweza kusema sasa ule unyonge wote umeisha. Simba Sports Club wameleta bwana kocha, wameleta mtu kazi bwana, umemuona pale
Pasaka Ali.
Steve Barker.
Pasaka Ali.
Pasaka ali vipi ule mtu na nusu ule mchawi wa mbinu.
Hii clip naongea leo naomba uweke Pasaka Ali.
Unamaanisha nini? Dabi ndio mwisho.
Mkali wa mbinu, mkali gani she wangu? Kafanya nini alikotoka?
Stellenbosch ilikuwa timu ya kawaida sana NASSORO.
Je, she wangu nyinyi sio mnadanganywa, mnakubali tu.
Nusu finali.
Huyu mwalimu CV yake nazungumza ligi ya sasa hivi, katoka kule South Africa, kacheza mechi 14, kashinda 3, katoa suluhu 3, kafungwa 8.
Mnatembea na rekodi zake.
Sasa nakwambia mnampa CV gani nyinyi? Au mnapewa posho?
Nusu finali sio mara ya kwanza.
Hakuna mwaka gani? Wewe unakuja kusema kafika mwaka 70 huko unakuja kuongea sasa hivi?
Kwani ngoja. Stellenbosch haijawahi kufika imecheza nusu finali na Simba.
Na nani?
Na Simba.
Simba kucheza na nani na timu kutoka Misri? Nusu finali.
Stellenbosch kacheza na Simba nusu finali.
Robo finali bwana.
Nusu finali.
Nusu finali kacheza na Simba.
Ah bwana NASSORO, tuingie YouTube hapa.
Angalia.
NASSORO bwana, mbona unataka kunifunga sana hapa? Stellenbosch bwana amecheza bwana na Simba. Tunaingia YouTube tunahakikisha. Unataka kumkataa Steve Barker?
Nani?
Steve Barker unataka kumkataa?
Steve Barker naye bwana kuna timu mule bwana. Ah. She wangu Pasaka Ali, wewe shika hii nakwambia. Pasaka Ali yule mwalimu. Si tunakwenda Mapinduzi? Tunaenda Mapinduzi. Tusubiri kurudi Mapinduzi. Kama hujasikia tumtaki hatumtaki.
Tumeingia YouTube hapa NASSORO, tunaangalia vizuri. Ilikuwa nusu finali bwana NASSORO. Sasa Zanzibar na South Africa. Baada ya hapo ndo wakaenda zao finali na ni Simba.
Kwa hiyo kumbe nusu finali kacheza na Simba.
Kacheza na Simba au hey.
Kacheza na Simba wenyewe. Sasa hapo ndio nilipopataka. Nilikuwa nakupeleka makusudi. Makocha wote Simba wanaowafunga ndio wanaowataka. Ndio akili ya viongozi wa Simba. Wewe kocha ushamfunga, unamtaka wa nini? Umjui, ushamjua mbinu zake. Wa nini? Mara ya kwanza hapa kuna timu walifunga wakamchukua, akasema oh, mifumo unaangalia kwenye tatu ameshindikana, kaondoka nao kaja tena. Akayu. Pasaka afiki. Na kuambia wewe weka Pasaka afiki. Mwalimu mzee kaa kikala.
Mwalimu na mzee Kikala, mzee Kikala kijana.
Sasa Nasoro hapo hapo unatoka nje sasa.
Wewe umuoni? Natoka nje wapi umuoni?
Sisi ndo umri wa makocha wengi Afrika.
Ah, wewe we. Makocha vijana sasa hivi bwana. Kocha anacheza boli. Yule kocha ana kilo Gamondi anacheza boli.
Kijana.
Gamondi anacheza boli. Yule ana kilo 250. Anaweza kutuliza yule mpira. Au anaweza kupiga pasi yule.
Aliwafunga Benchikha, Benchikha na mwili kama ule.
Benchikha aliwafunga nani?
Aliwafunga Yanga hapa.
Lini? Mechi gani?
Alivyokuwa na USM Alger.
Ah. Benchikha hajawahi kuifunga Yanga. Benchikha na Yanga wamefungana. Benchikha akachukua kombe kwa kanuni, kaja na Simba akapigwa mpaka akakimbia hapa. Kwani sikaja na Simba hapa akapigwa mpaka akakimbia? Sasa alikuwa na Simba hapa Benchikha.
Simba shida ilikuwa
Akupigwa mpaka kukimbia. Shida Simba sio wachezaji, shida uongozi. Wewe mbona unaogopa babu hadi unapindisha?
Hapa tunarudi kwamba tunarudi kwenye mstari ule ule. Sio kocha mbovu ila uongozi.
Hata aje nani Simba hawezi kuongoza.
Hapo umekubali sasa kwamba Steve Barker sio kocha mbovu.
Ah, bwana kocha wa mwanangu kafungwa mechi 8.
Nasoro, unawaambiaje mashabiki zako? Bwana, mimi kesho itakuwa ni siku yangu ya mapumziko, nitakuja kukuangalia wewe tu. Yaliyomo yamo.
Ah, mimi nawaomba mashabiki wangu waliokuwa mkoani wakae kwenye TV, mechi saa 10 inaonyeshwa na Azam 1, Azam Sports 1.
Tajiri yako nawaambiaje?
Bosi wa Mbeya Chunya ataanza kuona leo kwenye mazoezi. Leo kwenye mazoezi saa 10, saa 9 nitaingia mazoezini. Leo nitakuwa Msimbazi Center pale mazoezini.
Bwana.
Yeah.
Ndio kambi yenu Mbweka.
Kambi si unaenda kulala Serena. Kambi unaenda kulala Serena. Leo jioni usiku utaingia Serena kambini.
Simba kumenoga nimepaona.
Wapi wamenoga?
Kule Simba.
Huo Simba wapi mazoezi waulize wanaenda kufanya?
Timu yao wameiandaa vizuri.
Wameandaa GB 64. Alikitu kwanza afu acheze. Wamekufa, tumewakosa 4. Tumewakosa 4.
Sije mkaita wachezaji wa ndondo tu.
Sisi sio ndondo babu, sio tunaona wenyewe Uchebe Yanga na Solo Yanga, Godi Yanga, ila wao ndio wasilete jeshi. Ujue uzuri wa hizi mechi tunajuana. Tutauliza bwana wewe mbona anakimbia sana ukatokea wapi?
Wala hivyo ndivyo hapo nimemaliza leo na Nasoro, tumezungumza vingi sana na unaweza kuachia comment yako hapo chini. Kuna vitu vingi ambavyo tumevizungumza unaweza ukaviweka sawa kwa sisi ambacho tumekiongea. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali. Na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanahakikisha unapofika Dodoma unapata huduma nzuri sana ya malazi, huduma nzuri ya chakula, lakini pia kama unahitaji vinywaji, kukaa sehemu nzuri kabisa ukaenjoy na ndugu jamaa na marafiki, basi wana bar yao nzuri kabisa ambapo pale utapata cocktail, mocktail na weekend kama leo wanakuwa na pool party. Brand Hotel, furahia uzuri wa Dodoma kwa sababu wao wanahakikisha siku yako inakuwa poa sana unapofika pale Dodoma. At Brand Hotel kwenye Instagram.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.